Tutaendelea mpaka the last minute.
Mtazamaji, mazungumzo ya maridhiano kati ya muungano wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio yalikosa kung'oa nanga tena hii leo. Uongozi wa kamati hiyo sasa ukiwataka viongozi wa bunge kukarabati mswada bungeni wa kuhalalisha kamati hiyo kisheria. Kamati ya kiufundi sasa inatarajiwa kuainisha masuala ya mazungumzo kabla ya kikao kingine wiki ijayo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, Rais William Ruto anatarajiwa kuwa na kikao na seneta wa Delaware Chris Coons ili kujadili mazungumzo hayo.
Mchakato mpya wa mazungumzo ya maridhiano sasa unatarajiwa kurejea bungeni katika harakati za kuhalalisha kamati hiyo ndani ya sheria. Katika siku ya pili ya mazungumzo hayo, kamati hiyo ya watu 10 inayoongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah ilisema kwamba imewapa majukumu viongozi wa mabunge ya taifa na seneti kuandaa mswada wa kuhalalisha kamati hiyo. Hata hivyo, kamati hiyo ingali kukubaliana kuhusu masuala ya mazungumzo, huku kamati ya kiufundi ikikosa kuleta ripoti ya uainishaji wa masuala ya mazungumzo.
Both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way.
Therefore, we shall be engaging in that dialogue process, which now formally begins because we have now the two technical teams from both sides formally constituted. We have a secretariat that, as we agreed last week, we, myself and the leader of minority in the National Assembly, were to engage with both speakers of the House. We have engaged with them and they have been gracious enough to grant us a secretariat that will be helping us in putting together whatever we need throughout this engagement.
Haya yanajiri huku seneta wa jimbo la Delaware kule Marekani Chris Coons akitarajiwa kuwa na mkutano na Rais William Ruto kuhusu mazungumzo ya maridhiano na namna ya kuboresha mazungumzo hayo. Rais Ruto yungali katika kaunti ya Uasin Gishu na anatarajiwa kuandaa mkutano huo hivi karibuni. Tayari ubalozi wa Marekani umethibitisha kwamba seneta huyo anatarajiwa kuwa na mkutano na Rais Ruto siku moja tu baada ya kuwa na mkutano mwingine na kinara wa Azimio Raila Odinga. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, familia aliyekuwa mpiganaji wa Mau Mau